Refresh.
Tuwasikilize kidogo walimwengu, wana yapi ya kusema juu ya Shilole kuolewa ndoa ya tatu?
Pale oya, wazee wangu, mambo vipi? Oya walimwengu nyinyi bwana. Nataka nichukue neno kidogo. Shilole ameolewa, si kama mna taarifa.
Taarifa mimi sina.
Shilole ameolewa, taarifa unayo?
Taarifa sina.
Shilole ameolewa, taarifa unayo?
Hapana, sina.
Ehe, akae kwa uangalifu, asimkele Shilole kutokana na Shilole ni mwanamke mzuri sana, hata mimi pia namkubali.
Mshauri atulie tu na ndoa yake.
Asiwe anachagua chagua mara huyu mara huyu, unajua tena magonjwa mengi sasa hivi.
Atulie tu kwenye ndoa yake ya sasa, afurahie tu maisha.
Adumu kwenye ndoa hata siku moja. Ndio kama hivyo, sera zake zinamruhusu. Anataka na kufanya yeye.
Kwa hiyo ukiona mtu ana pesa yake bado wanaume wanamsumbua. Kuna vitu vingi hapo mimi naye hatujui.
Yeye asisikilize maneno ya watu, eti anaolewa, anaachika. Unajua sometimes nao wanaume nao wanaboa.
Mhangaikaji yule mpambanaji analea watoto zake mwenyewe.
Hakuna mtu ambaye yani anapenda kukorofishana na mwenzake, anapenda kuachika achika tu. Kwani yeye haoni kero akisema anaachwa achwa yeye tu?
Hata akiolewa mara sita lakini atapata kwake, atatulia. Hakuna mwanamke anayependa kuzurura wala kudangadanga na wanaume tofauti tofauti.
Wanawake wenye hela ndio ndoa zinawasumbua. Kwa nini?
Hamna bwana. Wanawake wengi wana pesa zao na wametulia kwenye ndoa zao, hela sio sababu. Ukiona anasumbua na wanaume nao wasumbufu.
Sio ukasema mtu anaachika tu, anaachika tu. Hujui pia na wewe mwanaume naye ana matatizo gani.
Kwani Shilole si bwanake si nini, mtu wake si Uchebe? Shilole mtu wake si Uchebe? Shilole boyfriend wake si Uchebe, ni mume wake ambaye alimuoa mwanzo kabisa ni Uchebe, ambao kila Mtanzania anajua hilo. Uchebe yule alikuwa anapiga piga ngumi gereji before, yani kwa naye. Yule ndo mtu wake.
Labda nimshushue kidogo. Bwana Uchebe kapanguswa na Shilole. Shilole yuko na boyfriend mwingine. Kijana mmoja mdogo tu hivi.
Mtandaoni fresh naingia, yani social jamii nini, mtandao wa kijamii fresh naingia.
Ndio. Hawa wanaitwa walimwengu. Okay. Sisi tunakupongeza Shilole. Hongera sana kwa ndoa yako and Mwenyezi Mungu awatangulie. Tunawatakia kila la heri. Ila ya walimwengu tuachie walimwengu.
Refresh.